Kuhusu yale yanayolalamikiwa ni sahihi. Kwa hiyo waache uoga na wajue kwamba kama kuna mtu walizoea kutisha, mimi sio mtu wa kutishwa, sitishwi na mtu yoyote, na msimamo wangu uko pale pale, na kadri wanavyofanya hivi wananimotivate, yani najisikia kuwashwa na mwili kusisimka kwamba ni kitu gani kingine wakifanya ili niendelee kuwaambia Watanzania na kuwafundisha Watanzania kwamba uoga wetu haujawahi kutusaidia. Hili ni swala la taifa letu, tuna haki ya kulilinda na kulitetea. Kwa hiyo nimeona yale madai yake, nitayajibu ipasavyo. Moja tu tutashauriana na wateja ambao nitaka niseme kwamba nafikiria kutokulijibu ni ile ombi lake la kunyang'anya vyeti vyangu vya uwakili, nisiwe wakili. Ile nafikiria naweza nikamwachia ili nimuonyeshe I can survive bila kuwa wakili, lakini nikibaki mtu wa kuwa mtu timamu, kwa sababu kama cheti changu cha uwakili kitataka kunigeuza mimi kuwa puppet, it is better nikawe mkulima wa maharage kijijini, lakini baki na akili zangu timamu. Sikiliza, unapoingia kwenye taasisi za umma, unapotenda kazi kwenye taasisi za umma, unataka staha gani? Kwa mtu aliyepitisha au aliyejadili na kuleta limkataba lile liiga, anahitaji staha ya namna
Uhali gani mwanafamilia ya Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtere. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Siku ya jana Oktoba 26 mwaka 2023, wakili Boniface Mwabukusi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X ambao zamani kunafahamika kama mtandao wa Twitter, amepokea barua kutokea kamati ya mawakili kumtaka afike tarehe 20 na tarehe 21 kwa ajili ya usikilizwaji wa shauri hili, kufuatiwa malalamiko ya mwanasheria mkuu wa serikali dhidi yake na maombi yake ya jina lake kuondolewa katika orodha ya mawakili. Licha ya watu wengi kudai hajatendewa haki, lakini nakumbusha miezi kadhaa iliyopita video hii ambayo wakili Mwabukusi huenda ndio iliyomsababishia mpaka kufikia hapa, na kamati ya mawakili ikaamua kufanya hili ambalo limefanyika kupitia hiki ambacho wakili Mwabukusi anatakiwa kwenda kuripoti pale kwenye kamati ya mawakili. Mimi ni Ezekia Mtere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
kuhusu yale yanayolalamikiwa ni sahihi. Kwa hiyo waache uoga na wajue kwamba kama kuna mtu walizoea kutisha, mimi sio mtu wa kutishwa, sitishwi na mtu yoyote, na msimamo wangu uko pale pale, na kadri wanavyofanya hivi wananimotivate, yani najisikia kuwashwa na mwili kusisimka kwamba ni kitu gani kingine wakifanya ili niendelee kuwaambia Watanzania na kuwafundisha Watanzania kwamba uoga wetu haujawahi kutusaidia. Hili ni swala la taifa letu, tuna haki ya kulilinda na kulitetea. Kwa hiyo nimeona yale madai yake, nitayajibu ipasavyo. Moja tu tutashauriana na wateja ambao nitaka niseme kwamba nafikiria kutokulijibu ni ile ombi lake la kunyang'anya vyeti vyangu vya uwakili, nisiwe wakili. Ile nafikiria naweza nikamwachia ili nimuonyeshe I can survive bila kuwa wakili, lakini nikibaki mtu wa kuwa mtu timamu, kwa sababu kama cheti changu cha uwakili kitataka kunigeuza mimi kuwa puppet, it is better nikawe mkulima wa maharage kijijini, lakini baki na akili zangu timamu. Sikiliza, unapoingia kwenye taasisi za umma, unapotenda kazi kwenye taasisi za umma, unataka staha gani? Kwa mtu aliyepitisha au aliyejadili na kuleta limkataba lile liiga, anahitaji staha ya namna gani?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.